5. Gazeti ambalo naanza katika ukurasa huu wake wa mbele ni gazeti la Habari Leo. Ni Ndugai wengine saba vita vya uspika, apitishwa na CCM, wapinzani watoa saba, yuko Medee Rungwe Limo wa TLP, Dr. Tulia Aula achukua fomu ya naibu spika. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Bilioni 30 tayari kujenga viwanda vitatu vya korosho. Pia habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Wafukiwa na kifusi siku 41 waokolewa. Gazeti la Majira, waliofukiwa mgodini siku 41 watoka hai. Uspika bunge la 11 ni Ndugai, CCM Medee, Ukawa. Wapinzani wa Ndugai wajitoa. Dkt. Tulia teuliwa ubunge, sasa ageukia unaibu spika. Ukawa mteua Sakaya kuwania nafasi ya naibu spika. Mauaji kigogo wa CHADEMA BAVICHA watoa siku 3, alitaka jeshi la polisi liwakamate. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Muhimbili asitisha huduma ya MRI. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru, CCM yashinda viti 4 vya udiwani. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Ni Job Ndugai apitishwa kwa kishindo kumrithi Makinda, ahidi utendaji bora, kutenda haki kwa wote. Kimbisa ni mtu makini, asema chaguo la wabunge. Kinana wataka wabunge CCM kufanya kazi. Dkt. Tulia lamba dume kuwania unaibu spika, ateuliwa kuwa mbunge upinzani wa Kabana Koo. Vyama vinane vyasimamisha wagombea bungeni. Habari katika ukurasa wa 4. Waokolewa baada ya kukaa ardhini siku 41. Gazeti la Raia Tanzania, vita uspika naibu Ndugai ya ng'ara, Dkt. Tulia Longa, Ukawa waja na Ole Medee, Magdalena Sakaya. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Nguvu ya Lowassa ni zaidi ya CHADEMA. Habari ipo katika ukurasa wa 9. Wafukiwa na kifusi siku 41. Kuna habari picha inaonyesha watu ambao wamefukiwa na kifusi na kukaa chini ya ardhi kwa muda siku 41. Gazeti la Nipashe, michango inavyotishia elimu bure ya Magufuli ni ile ya shule ya za msingi, sekondari, darasa la kwanza, walizwa kila kona. Job Ndugai, bunge hili pasua kichwa, sema mashine ya kipimo cha MRI Muhimbili yaharibika tena. Hilo ni gazeti la Nipashe. Jambo Leo, waliofukiwa mgodini siku 41 wakutwa hai. Habari ukurasa 19. Ni vita uspika. Kuna habari picha inaonyesha wagombea uspika akiwemo Job Ndugai, Magdalena Sakaya, Ole Medee, Tulia Ackson Mwansasu. Malkia mtumie salamu Magufuli. Habari ukurasa wa 4. Wakazi 350 wavunjiwa nyumba da, vijana CHADEMA watangaza hatari. Gazeti la Mtanzania, unaibu spika kala moto. Jenista Mhagama jitosa kumvaa Dkt. Tulia Ackson. Wabunge washtukia figisu figisu ya mgombea kubebwa. Ndugai apita bila kupingwa. Ukawa wa mteua Medee. Wachimbaji waokolewa baada ya kufukiwa mgodini siku 41. Mashine ya MRI hospitali ya Muhimbili yaharibika tena. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa, Madrid yakubali kumwachia Ronaldo. Stand kimya dau la maguli Yanga. Kocha wa Niyonzima kutua Simba, umri wake miaka 30, ana rekodi ya kufundisha timu mbili za taifa. Man United wako serious, yatenga pauni milioni 53 kwa Sanchez. Samatta afunika mapokezi ya Stars Algeria. Cech awagomea madaktari Chelsea. Gazeti la Mtanzania michezo na burudani, Taifa Stars yaitesa Algeria, Samatta awapaisha wa Tanzania. Jambo Leo, Stars piga hao Algeria, Cannavaro Samatta waapa kufia uwanjani. Sita za tinga makundi kombe la dunia, Kibadeni aita nyota 21 kombe la Challenge. Nipashe, Stars hakuna kulala leo, makocha wa Yanga wakutana ugenini. Gazeti la Raia Tanzania, Taifa Stars kufa au kupona leo, Uhuru Stars kanyaga twende leo. Magazeti mengi mengi yameandika kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Taifa Stars na Algeria.